Hello good people. Nilikuwa nataka nizungumzie swala la kununua bidhaa au huduma. Kwa mfano mimi nauza huduma. I'm a corporate trainer, coach, author. Kwa hiyo nauza kitu ambacho hakishikiki. Sasa watu wengi ambao wanakuja kununua huduma wanapenda sana kupunguziwa au kupewa discount, na anakuambia tu mentor, unakuja kuongea tu kwa lisali moja au tunaomba uje tu uzungumze tu nusu saa. But remember, in order for me to speak or to train kwa hiyo nusu saa, nafanya maandalizi almost a week or 3 days, or nakusanya content au maarifa na uzoefu na ujuzi ambao nimeutengeneza for over 10 years, and then I select vile vitu ambavyo vinakufaa. Ni kama vile mpishi anapochambua ingredients then akaona kwenye chakula hiki hii ingredient inafaa, and then anakuletea sahani ambayo imesheheni vitu vizuri tu, kasahani kadogo, alafu nakwambia hii ni shilingi 80,000. So I get the best content ambayo inaweza ikakufaa, inaweza ikafaa audience yako au staff wako, and then nawapa hiyo. That is why na nyie ambao mnafanya kazi na watu wote ambao wanatoa huduma lazima muelewe hicho kitu. It's not about lile lisali moja analokuja kukufanyia consultation. No, it's more than that. Nyuma yake kuna experience, nyuma yake kuna ujuzi, nyuma yake kuna research, nyuma yake amefanya utafiti wa hali ya juu mpaka anakuja kukupa hivyo vitu vichache in just one hour. Respect their work, give them what they are worth, and then utaona na wewe watakupa kile ambacho unastahili. Otherwise, tarehe 25 Oktoba tuna masterclass Ngome Hall, Sinza Africa Sana, but then tarehe 29 Novemba Tanzania Business Forum 2025 JNICC Dar es Salaam. I wish you all the best and as always, kumbuke kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process.